Mamia ya madereva wa bajaji mkoani Arusha wamegoma kutoa huduma ya usafirishaji na kuandamana mpaka ofisi za LATRA mkoa, wakipinga kile walichodai kwamba ni kukamatwa kwa bajaji zaidi ya 80 kwa madai kwamba hazina leseni, ambazo pia LATRA wamegoma kuzuisha. Mgomo huu unatokea ikiwa zimepita siku chache tangu kutokea mgomo wa daladala ndani ya jiji la Arusha kwa madai kwamba bajaji zimekuwa zikiingilia ruti zao.
LATRA si hatujakataa kwenda kulipa na hela tunazo mfukoni, waje waseme tukakate, wenyewe ndio wamesitisha. Kwa nini wanashika chombo wakati wenyewe ndio wamekatisha? Tokea mwezi wa 9 mwaka jana wamesema hawakati LATRA, na kama walikuwa wanataka wakati LATRA wangezuia, sio kuja kutunyang'anya sisi wadogo. Kwanza kumbuka vijana ni nguvu kazi. Leo hii mimi ukanitoa, nitaenda kufanya kazi gani? Alafu kumbuka watu ambao wanaongea nao ni vijana hawa, vijana ndio wanavishawishi. Wao wanategemea sasa hivi mtu akaja kanishawishi, chukua hii ngoma hii, nitafanyaje? Sasa nataka nikafanye kazi, umenyang'anya. Kwanza kuna kitu kinachouma. Cha kwanza mama alisema hivi, mkajiajiri, jitoeni wa machinga barabarani, tumetoka.
Inakuwaje LATRA wanafanya kazi na migambo, na ikiwa migambo wao hawana elimu yoyote, hawana trafiki yoyote, wanakamata bajaji zetu wanapeleka yadi, mwisho wa siku wanatuambia zikae siku 14 tulipe 5600. Sasa nataka nijue na nataka nieleze serikali, mgambo ana uhakika gani au ana elimu ipi ya kunikamata mimi na kunipeleka yadi? Na nataka nijue mgambo ana elimu ipi yeye ya kusababisha kwamba mimi anipige mkono, niweke bajaji yangu pembeni, anikamate kwa elimu ipi yeye aliyokuwa nayo? Na inakuwaje LATRA wanafanya kazi na mgambo? Ikiwezekana na mgambo yeye ana elimu gani yeye ya kunikamata mimi? Na inawezekana vipi mimi kijana najikwamua mwenyewe, sijapewa mtaji na mtu, najitetea mimi mwenyewe, umenielewa? Sasa huyu mgambo anatoka wapi kufanya kazi na LATRA? Hilo ndo la kwangu mimi kwa serikali.
Ameshika bajaji kuanzia Jumatatu. Baada ya kushika kuanzia Jumatatu anasema nitakiwa hizo bajaji zikae ndani ya siku 14. Vijana hao wote unaoona mwandishi wa habari wana pesa zao 22,000 ziko mfukoni, wanahitaji wapewe LATRA lakini hawapewi. Na kwa nini anazuia mapato ya serikali?
Sasa hivi uhalifu umepungua sababu vijana wanafanya kazi.
Na vijana sasa hivi uhalifu umepungua kwa sababu nafikiri kama mwezi wa 5 au wa 6 tulikuwa na kauli mbiu hapa, tunapinga uhalifu, vijana wafanye kazi. Sasa leo tunazuiwa tena vijana kufanya kazi, zinakamatwa. Vijana hao wanafanya kazi wanakamatwa. Kwa nini?
Ili swala la LATRA nilikuwa mimi kilio changu moja kwa moja naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aliangalie kwa sababu linaanza kutengeneza mianya ya rushwa. Kuna bajaji ni mpya zimetoka namba D lakini zinapewa LATRA kwa mianya ya rushwa. Ninalisema hili wazi kwa sababu tukiangalia moja kwa moja mara ya mwisho LATRA zilifungiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliyepita. Baada ya hapo ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana, lakini kuna bajaji zimenunuliwa mwezi wa kwanza mwaka huu zina LATRA. Tukiwa sisi kama viongozi kwenye vituo, kwenye sehemu zetu tuna uhakika na bajaji hizo tunazo zimepewa LATRA. Kama LATRA ilifungiwa jiji la Arusha, zile bajaji kwa nini zimepewa LATRA? Na zimekuwaje zikakatiwa LATRA wakati wanasema bajaji mpya hawatoi LATRA?
Siku mwenge unaingia hapa Arusha, mwenge ulizindua bajaji 12. Tulitamani ziweze kupewa LATRA, lakini Mwakalebela alikataa. Na sisi mpaka sasa hivi kauli anayokuja nayo Mwakalebela anasema bajaji ziende Monduli, ziende Karatu, ziende Ngaramtoni, ziende Mirongoine, ziende Nadosoito, ziende Mkono kule chini, ziende Kiseriani kule chini, ziende maeneo ambayo kama ni Sekei, zianzie Sekei kwenda huko Otafosi. Tunajiuliza, Otafosi unambeba nani? Na hapa watu wa Otafosi wanabeba mzigo wanaleta katikati ya mji. Mirongoine wanachukua mkaa wanaleta katikati ya mji. Wa kutoka Monduli huko chini wanakuja katikati ya mji, kutokana na kwamba serikali yetu iko hapa katikati ya mji. Kama ni hivyo, yeye anataka ili tusifanye kazi twende nje ya mji. Tunamuomba Mwakalebela ofisi yake kama ofisi yake ihamie Mirongoine, na sisi tutakwenda kule kwa ajili ya kufanya kazi.
Yeye anakazania kwamba eti sasa hivi anasema kwamba bajaji zimekamatwa, ziko yadi, hazitoki ndani ya siku 10 na ngapi jamani? 14. Siku 14 ukija na faini ya shilingi ngapi? 82,000. Sasa kama unafanya hivyo, je, sisi mkataa kulipa LATRA? Sisi hatujakataa, yeye akubali. Sisi tulipe LATRA. Tukishalipa LATRA hapo hapo Atupangie vituo wanavyotaka yeye vizuri kufanya sisi salama, sio tupeleke nje ya mji, nje ya mji tufanye kazi ya nani jamani?
Kwa upande wake, mamlaka ya udhibiti wa usafirishaji ardhini LATRA mkoa wa Arusha kupitia kwa afisa mfawizi wake Amani Mwakalebela amelazimika kuziachia bajaji zote zilizokamatwa bila masharti yoyote, huku akitoa wito kwa wamiliki wake kufika ofisini kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Hata hivyo, bajaji zilizokamatwa zitalazimika kulipa faini ya shilingi 5,900 kwa siku kulingana na idadi ya siku ambazo bajaji itakuwa imekaa kwenye karakana ya TEMESA baada ya kukamatwa. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Ofisi yangu inasimamia vyombo vyote. Bajaji ni wa kwangu, daladala ni wa kwangu, pikipiki za magurudumu mawili pia ni wa kwangu. Hicho kitu natakiwa mkitambue. Na sheria imeweka mipaka ya kuzisimamia hizi kanuni. Sawa? Na aliyotokea mpaka tumefika hapa hayajatokea kwa kushtukizwa. Sasa kwa sababu najua hayajatokea kwa kushtukizwa, viongozi wenu wamekuja kuniomba na kimsingi nimekubaliana na maombi yao. Hayo maombi yao ambayo nimekubaliana nayo, kama na nyie tutashirikiana, mtayatekeleza, mnaenda kufanya utekelezaji wa haya, kutakuwa hakuna shida. Sawa, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Jambo la kwanza, waliomba wiki mbili kabla hata nyie mjaja hapa. Hizo wiki mbili nilikuwa nimezitoa. Sawa. Jambo la pili wanaloomba wao, wamesema wanaomba wakati uhakiki unaendelea nisitishe operation ya bajaji. Ndio lilikuwa ombi lao la kwanza. Nisitishe operation ya bajaji ili niendelee kufanya uhakiki. Ili ombi nimelipokea na nitalitekeleza, cha kwanza. Tumeelewana? Jambo la pili, wamezungumzia kuna bajaji zipo kule. Wamesema sasa watawaita, watawapanga na itabidi mtambue msimamo na mwelekeo wa serikali ni upi. Wameomba sasa niziachie zile bajaji bila masharti, sawa? Nakumbuka kilichofanya wakamatwe ni kwa sababu zilikuwa zimekiuka nini? Masharti hayo hayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunakubaliana kwenye hilo, si ndio? Kwa kama tunaachiana ni kwamba sasa tunaachiana ili tukatekeleze masharti. Tunakubaliana? Naziachia zile bajaji bila masharti. Tumeelewana? Nimesitisha zoezi la ukaguzi. Tumeelewana? Nawapa wiki mbili. Yale ambayo mtaona ofisi yangu inawaelekeza, kila mmoja aje ofisini kwa kapasiti yake, yeye na bajaji yake, yeye mwenyewe, kwa sababu leseni hatutoi kwa kikundi cha watu. Leseni tunatoa kwa mtu mmoja mmoja. Na kila mwenye bajaji ndani ya jiji hili, aidha ana leseni au hajawahi kukata leseni, aje ofisini individual, yeye mwenyewe apewe maelekezo, na hayo maelekezo tutakayompatia ndio ayatekeleze. Tunaelewana jamani? Kila mmoja aje ofisini katika kapasiti yake kama mmiliki wa bajaji, na aje mmiliki, sio dereva, mmiliki wa bajaji. Kama ni dereva, bajaji ya kwako sawa kabisa, sio ni mmiliki tayari. Kama wewe ni dereva alafu bajaji sio ya kwako, usije ofisini, tuongee na mmiliki, tumpe maelekezo, na sheria inasema hivyo, tunatoa leseni kwa mmiliki. Sasa 70% ya bajaji ninavyojua mimi, wamiliki ni waendesha bajaji wenyewe. Hilo ni jambo jema. Kwa hiyo sisi tutatoa maelekezo kwa mmoja mmoja na tutampatia masharti. Within 2 weeks huo umetekeleza hayo mambo. Tusikutane tena katika kikao cha aina hii. Sawa jamani? Baada ya hapo, wale ambao, yani haya mambo nimesema siongei yale ya kuwafurahisha. Yadi ya TEMESA ni yadi ya serikali. Na pale kuna ulinzi. Pale panalipiwa, sio bure kutoa bajaji. Lazima niwaambie. Kwa hiyo utakapotoka hapa, hata kama sijakuandikia faini ya kwangu, utalipia fedha ya kutunza bajaji yako pale, ilikuwa inalindwa na watu. Kwa siku ni 5,900. 5,900. Narudia. Kutawanyika kwetu hapa, tutawanyika tukijua kwamba within 2 weeks sisi tutaendelea tena na zoezi la ukamataji na ukaguzi. Mjue kabisa within 2 weeks kila mmoja atakuwa amepewa maelekezo ya serikali na aende akayatekeleze.